Hayo tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambako Evans Asiba, tunajua jana palikuwa pametolewa ilani ya wafanyabiashara na wahudumu wa matatu kidogo waende mdogo mdogo. Je, wameheshimu agizo hilo ama ya huku ni kama ya kule Likoni?
Naam, Rashid, ulivyosema, katika kaunti ya Nakuru hali imeshuhudiwa ile hali tutete, ambapo wakazi pamoja tu na maafisa wa polisi wamelazimika kusukumana na wale wahudumu wa matatu pamoja na wafanyabiashara wote kuhakikisha kwamba wameweza kutii taarifa hiyo iliyotolewa hapo jana kuweza kuondoka katikati mwa mji wa Nakuru. Na leo hii tumekuwa tuna mbio mbio ziliweza kuweza kuhakikisha kwamba watu wameweza kuteremka, na wengi tunavyozungumza sasa hivi tulipo ni katika eneo la Ziwani ambapo baadhi ya wale niseme kwamba wasafiri wa matatu wameweza kuletwa hapa, leo wahudumu wa matatu wakiweza kuletwa hapa, wengine wakipelekwa eneo la Afraha, wengine wakielekea eneo la Showground ambapo shughuli si haba, lakini moja kwa moja tu wote wamekuwa wakilalamikia wakisema kwamba ingawaje wametii wakateremka huku, hakuna vile niseme kwamba mambo imekuwa segemnege kwao, wameshindwa jinsi ya kupata mahali pa kupata maji wala kupata choo, wote wakilalamikia. Na moja kwa moja tu nitakuwa nikizungumza na yule mwenyekiti wa niseme kusini mwa bonde la Ufa aweze tu kutuambia pengine kufikia sasa lalama zao ni kama zipi, na moja ya moja kuweza tu kutii ile niseme kwamba hatua moja kutoka kwa mzungumzaji mmoja hadi mwingine. Tutaweza tu kujiunga na yule ambaye ni chairman, mwenyekiti, ukianza kutaja jina pengine tuambie kufikia sasa hali.
Kwa majina naitwa Stephen Muli na mimi ndio mwenyekiti wa wenye matatu Central Lift Matatu Owners. Na hali hapa si nzuri, sababu kuamkia leo tuliamkiwa na serikali yetu ya county na tukaambiwa ya kwamba tuondoe magari pale stage. Tulikubaliana kila stage ama kila sako ikuwe na gari moja kwa stage. But sasa wakabadilika na wakasema tupeleke magari pale chini ya Kingdom Seekers. Na mahali ambao tunapelekwa hakuna uwanja, na pale hakuna maji na hakuna stima, na hapo ndio babaya kuliko mahali tulikuwa. Sisi tunaunga mkono juhudi za national government na county government, na hatutaki kupoteza memba yeyote yetu kupitia hii ugonjwa, because sasa hii ugonjwa ni hatari kwa kila mtu, na tunaomba ya kwamba kama ni kuangalia hali ya usafi hapa kwanza patengenezwe, pawekwe maji, pawekwe stima, ndio paweze kukua mahali pazuri pa kufanyia kazi. But kwa sasa mimi na wenzangu viongozi wa matatu Central Lift tumekubaliana sasa tutasimamisha operation zetu, tupatie county government nafasi iweze kuunda huu uwanja, na kwetu tutakuwa na faida, sababu sasa watu wetu hawataweza kuwa na ile hatari ya kukonjeka. Kwa hivyo tumeamua ya kwamba for now serikali yetu ya county tunaiuliza iweze kuandaa hii uwanja, sababu hata mahali ambao wametupeleka ni uwanja wa Kingdom Seekers, na Kingdom Seekers pia iko na interest na hiyo uwanja wao. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba mahali ambao walikuwa wanataka twende kwanza wapatengeneze, pakikuwa vasabi, sisi tuko tayari kwenda mahali pale. Kwa hivyo ile mipangilio ilikuwa pale mbeleni, gari sikuwe moja pale stage, tunaomba hiyo mpangilio kwanza uendelee for now.
Haya basi, mliosikia hiyo ni sauti yake mwenyekiti, na vile vile nitaweza tu kuzungumza na mmoja. Ukianza kutuambia, mmesema kwamba mmetishia kuondoa usafiri huu, mseme tu kwamba huduma hii muhimu ni vipi mtafanya na ni vipi mtafanya hadi lini pengine?
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii, na kwa majina yangu ni Bwana Njoroge Kariuki. Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru serikali ya kaunti pamoja na county commissioner kwa zile jitihada wanaweka ili kuona ya kwamba wananchi wanaweza kukaa kama vile ambavyo inaagizwa na serikali. Mpangilio ule ulikuwa umefanywa jana na county commissioner pamoja na wale wengine walikuwa wanapanga komiti yake, walikuwa wamepanga mpangilio mzuri kwa kila stage, kwa kila booking office, kwanza waweke kitu kinaitwa sanitizing. Sanitization ya kuweka usafi, kuhakikisha kwamba kuna maji kwa kila booking office na kila gari ambayo inakuja kupokea watu pale, hiyo gari inahakikishwa kwamba imefanywa sanitization. Hiyo yote mikakati hiyo yote ilikuwa imepangwa. Lakini wakati wamerudi tena wakaona kutengenezwa na pahali ambapo magari yanaweza kuja kuwekwa. County Commissioner alikuwa amesema hii sehemu ambayo tuko sasa hapa pahali panaitwa Ziwani katika sub county ya Nakuru East, hapa ilikuwa iwe holding ground, na hiyo tukaona ni ya muhimu sana, na hata sisi wote wafanyabiashara ya uchukuzi tukaona inafaa. Ukiangalia vile umati huko hapa na mkusanyiko wa watu wengi ambao wako hapa hivi, tumeona kuna hatari kubwa sana Kwa sababu hata saa hii unaweza kuona hii mkusanyiko wote si kulingana na vile serikali inavyotaka kuweka distance, na haitawezekana kwa sababu wafanyabiashara na hawkers na wafanyabiashara ndogo ndogo wanaendaga sababa. Wakati magari yote imetolewa kwa uwanja kule na ilikuwa na mpangilio mzuri, wamekuja wamerudikwa hapa bila mpangilio. Hii imekuwa sasa kama sisi tunaogelea kwa mto wa kifo. Hii tunaona ni mbaya sana na inaonekana kuna danger. Tungetaka kuomba serikali ya kaunti itupatie mpangilio, kwa sababu tumeagiza magari yetu yote iende nyumbani. Yule naye gari hapa twende nyumbani, watengeneze vizuri hapa hivi, waweke maji, waweke choo na waweke security, hata kwa sababu hapa tumeshuhudia wizi. Wateja wetu wakiibiwa mabag, hata tunaona labda tutakuta hii gari imetolewa injini hapa. Kwa hiyo security si mzuri na health wise si mzuri. Tungependa hiyo yote iangaliwe ili na sisi tuweze kufanya biashara vizuri. Lakini tumesema tutakwenda nyumbani ili wapate nafasi ya kutengeneza uwanja vizuri, waweke kila kitu.
Haya basi, Rashid, ulivyosikia hao tu ni baadhi ya wale wahudumu wa matatu hapa, wote wakilalamikia usawa wao. Niseme tu kwamba wanasema kwamba hali si nzuri, kwa usalama si nzuri, hali ya afya pia ni ile ya kubahatisha, hawana maji, hawana ile vyoo muhimu ambao ni muhimu sana kuweza tu kuhakikisha kwamba watakuwa na mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara zao hapa. Wameweza kuomba kwa, wamesema kwamba wataweza kuseme tu kwamba kusitisha biashara zao hadi pale ambapo ile serikali ya kaunti ya Nakuru itakaposikiza matakwa yao ambayo akiwa tukuweka hizo vifaa muhimu hapa hivi vya kuweza kuwawezesha kufanya biashara. Ni taarifa ambayo tutaweza kutengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye, na pia kumjuza mtazamaji pengine ni lipi litakalojiri kuhusiana na swala nzima. Ukumbuke kwamba pia kuna wale wafanyabiashara ambao wameweza kupelekwa kutoka soko lile la Ukulima Market, wameweza kupelekwa katika uwanja wa Furaha Stadium ambapo wanafanya shughuli zao sasa hivi. Pia tutaweza kusafiri kuelekea mahali hapo kuona pengine sura halisi sehemu hiyo ni vipi, na tutengeneze katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kazi kwako Rashid Abdalla, langu jina Evans Asiba.
Na Evans Asiba, lakini wafundishe kama mwanahabari kwamba hata unapokuwa unazungumza katika chombo cha habari hawaruhusiwi kusimama akiwa wamekaribiana sana, ni hatari kwa wao. Kwa hiyo pia ukimaliza wachukua jukumu tu kama Mkenya kuwafahamisha kwamba tafadhali wanapokuwa wanafuatilia ama kutoa maoni yao kidogo wasikaribiane sana, maana huwezi jua ni nani ambaye amekabiliana na mtu ambaye ana virusi vya korona na ni yupi ambaye hajakabiliana virusi vya korona.